Iko Nini. So kaa kuna kitu waga inani get in trouble ni ile time usemaga that Kenya is doing better than TZ and Uganda. 'Cause kuna wase wengi wale wajuagi that two things can be right at the same time. And the number one thing is Kenya is doing badly. Yes, that's right. Kenya needs better governance. Yes, that's right. Kenya needs better elections. Yes, that's right. Number alafu still Kenya is doing better politically than Tanzania and Uganda. Yes, that's right. Na every time natry kudoubtiwa, angalia Uganda walicharge Besigye na treason. Remember tulifuatilia story ya Besigye mpaka Martha Karua akaishia huko kumtetea. She gave up. Besigye bado ana rot somewhere in captivity. Alafu sasa what has happened? Mama Samia Suluhu pia ameamua kugo into the same thing of kushika msee na kumcharge na treason. So kulikuwa na hizi ma headlines zilikuwa zina go round and kwa Standard kulikuwa na Tanzania's opposition leader Tundu Lissu charged with treason a day after being detained following a political rally. Afrika maliza treason carries a kifo penalty. So hii ndio kitu ilihappen hiyo msee. Na kitu fani na yeye, mi sikuwa najua jo, kumbe treason I think na Kiswahili ni uhaini if I'm not wrong. Let me check, let me check, let me check. So uhaini in all countries around the world, the penalty inakuwaga ni kifo. Na uhaini place kama Kenya, msee kuwa charged ule alienda paki meet the ultimate price ilikuwa ni mse anaitwa Ochuka. Yes. So yes, uhaini in English, uhaini ni treason. So kuna vile kitu fani ni kiresearch jo story nilienda up nimepata clip ya umse mwenyewe anaitwa Katwa Kigen, and Katwa Kigen was he literally predicted this. Alisema that anaenda kuwa charged na uhaini, and the reason why he's being charged with uhaini ni alisema hizi elections zina happen this year, they are basically unnecessary because they all know that Mama Samia anaenda kushinda. So he was asking wase, anaambia like boycott the elections till we can get like a fair referee and fair elections and fair what, and because of that they decided to charge him with treason. So nilikuwa nataka tusikie part of his speech na ndio tukumbuke, like as we fight this regime and as we fight for Kenya, a better Kenya than we have, let's always remember that our neighbors are doing really badly. And also as we remember this, let's give credit to the boomers and Gen X for giving us such platforms where we can sit and criticize political leadership without being charged with treason.
Wamesema kitu kimoja, kitu sahihi hapa. Wamesema kitu kimoja sahihi hapa. Wanasema hivi, msimamo huu unaashiria uasi. Ni kweli, ni kweli, kwa sababu tunasema tutazuia uchaguzi, tutahamasisha uasi. Hiyo ndio namna ya kupata mabadiliko, ndio namna ya kupata. Mandela had to go through 27 years kwa treason ili kupata mabadiliko Afrika Kusini. Kwa hiyo tunaenda kukinukisha.
Kitu moja sikuwa najua jo, kumbe hii kunukisha hizi vitu za Sheng. Majuzi tulikuwa na buda fulani tu Musa Mufti na tulikuwa tunabonga juu ya Sheng na Kiswahili sanifu na vile they borrow from each other and blah blah blah. Kumbe hii kunukisha jo kalinuka buda, tulikanukisha. Kumbe pia ni Kiswahili sanifu. So umesikia vile amesema that hawataki stories za elections na with that they are saying that they need to do what, kuboycott the elections, and wanasema that the government in Tanzania inaita hiyo uasi. Na uasi ni nini? Uasi ni rebellion. Na cheki. So the government inachukua that they are rebelling, and the government ya TZ, huyu Mama Samia, don't be usidanganywe na that kind face. Your place ni serious. That's why inakunga kuna majuzi nilikuwa nimesema that the fact that msee kama mimi mdugi kitu kama iko nini, alafu naongea mbaya especially juu ya these East African leaders, alafu nakunga nikisema that I don't even feel comfortable kwenda country kama TZ ama kwenda country kama UG Rwanda, for example, nilipataga chance ya kwenda Rwanda in 2024, fully paid for trip, blah blah blah, and I didn't go, and it was from some trusted source of mine ule najua hizi ni setup, na mtu alikuwa anashindwa kwa nini, because dictators have very fragile egos. Mkijua like wewe unaweza chukua tu iko nini, niko Kenya, uende TZ ushikwe kwa hiyo you are part of uasi, umekuja kuharibu nchi, whatever. Nacheki. So watu wanachukuaga vitu hapa cause umeishi Kenya, where if a Tanzanian criticizes the Kenyan leadership and comes to Kenya, they are semi safe, because don't forget pia Kenya tuli abduct someone in TZ. Before Maria Sehai was abducted, a lot of you didn't even know who Maria Sehai is. Si tulikuwa tunamjua because of course mufuatilia TZ stuff. Nishaonaga hata kuna fala fulani alikuwa anatumiaga image ya Jay-Z. Alikuwa one of the biggest critics of Magufuli. And as soon as Magufuli died, it was like he was approached by Mama Samia. So nowadays, mwah, ana kiss rasa ya Mama Samia mbaya. So hizi countries si countries za kufikiria ati just because you can get away with this in Kenya, you can get away with it. So sisi tukikaa hapa na tuongee mavi juu ya TZ, lazima tujue ukienda huko vitu zinaweza change. So majuzi tulikuwa tumeenda kwa border, tulikuwa hapo na Manga na tuliingia TZ and I was not comfortable. I was there like, yeah, sikuwa comfortable hata kidogo. But wacha tuendelee na hii story. So unachiki vile anasema wanashikwa juu ya uasi, akapatia na stori za Mandela na kabonga juu ya treason. Usisahau treason ni uhaini kwa Kiswahili. Wacha tusikize.
Walio tayari tutakwenda nao. Tutaenda na walio tayari. Hakuna mtu atawekewa bunduki hapa. Walio tayari tutaenda nao. Wanaofikiria kwamba CCM watakuwa walokole wamebadilika na nini, tutawatakia kila la heri. Sisi sio watu wenye roho mbaya, lakini kama unataka kuwa mbunge seriously, twende tukapiganie mabadiliko.
Kwa nashindwa kwa nini yeye anabonga juu ya story hata ya ubunge. Lazima ujue like in the past election just before Magufuli adedi, Magufuli alipeleka rigging election to the next level. Si tunajuaga when you rig an election, you rig the presidential vote, you can leave the others hapa chini. Magufuli rigged even the parliamentary vote. Inasemekanaga Magufuli alikuwa anadungia msee wa IEBC ya TZ anamwambia ni aje jo. Plata o plomo. But yeye atakupatiagi plata. Inakuwaga tu wewe jua jo, ni plomo, ni risasi, utakubali gani? So that's how the opposition ended up losing like basically all seats. Alafu the nini CCM ikashinda. Sasa sikia huyu buda akisema ati wanafikiria CCM ita change. Nini best of luck kwa nafikiria CCM ita change. But that's how much our neighbors are they doing some nice stuff? Yes, they are doing some nice stuff, but ikikame to democracy na ikikame to freedom of expression na such basic things, TZ inakuwaga serious.
Tukipigania mabadiliko, ndugu zangu, kitu gani kitakachoharibika? Kitu gani ambacho nchi itapotea? Sana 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 huu uchaguzi tutavuruga huu uchaguzi. Kwa kama ulikuwa unafikiria kuwa mbunge Oktoba au Novemba, sahau. Hiyo ni kweli.
Sikia word vuruga, usichukue literally ati wana plan nini z. The main thing wanasema ni kuna haja ya elections. If we know how this thing is going to pan out, there is no need. Acheki, because now they used to worry about presidential seats being won. Alafu saa hizi ikafika a level where they are worried about parliamentary seats. Like any seat can be rigged. Alafu najua TZ kuna kuwaga na kitu moja happenigi, like they don't have inaitwa nini, like the level of tribalism tuko nayo. So with that in mind, rigging an election becomes much easier because it's harder to say that this is my stronghold, this is my what, because you know hawana the tribal factor. So what happened is huyu msee anaitwa Magufuli alienda pamevuruga hiyo nini kabisa. So in 2020 for example, ilikuwa ni ile landslide victory for CCM in Tanzania. Alafu swali ilikuwa like, was it free and fair?
And how did it go? Magufuli aliwin 84.4% of the valid votes. Acheki. Alafu akina nani wakashinda. Alafu apart from that, ilikuwa nini tena ile walishinda? Hiyo ni compared to the previous election where Magufuli kabla ingie alikuwa ameshinda 58, alafu opposition walikuwa wameshinda 40%. So there was that. Alafu ikakam to hizi story za parliament. Kuna vile in parliament the opposition lost all but two of their seats. Inamaanisha the ruling party won 95%. Hiyo ilikuwa in Tanzania. In Zanzibar walishinda 100%. You see, try to imagine, numbers create patterns. Hakuna place yote utaisikia msee ametoka from 58 to 88, no matter how good you are. And if you're doubting that, enda usikize ule dem anaitwa nani, enda usikize aka dem anaitwa nani huyu dem, jina yake imenipotelea, huyu mtoi wa Ruto akibonga juu ya being a leader. If you are a leader, they'll say bad things about you. Nakumbuka hiyo clip hiyo. Yes, enda umsikize. So there is no way that akina Magufuli won 95% of the seats in Tanzania. It's bullshit. There's no way that nini. So we have that situation. Ekonene. So koko US na unatry kutuma do Kenya, the best platform kutumia ni Lemfi. Na the reason ni Lemfi ukupatiaga the best ama the highest exchange rates. Na pia through Lemfi unaweza tuma up to $8,000 a day, $16,000 a week, ama $32,000 a month. Hiyo inamaanisha unaweza tuma a million shillings in one day, ama unaweza tuma 2 million shillings in one week, ama unaweza tuma 4 million shillings in one month. Try and imagine kama maybe unafanya kitu kama construction hivi na unadid kutuma hiyo do faster. So unacheki Lemfi is the platform to use. Alafu pia usisahau another thing juu ya Lemfi ni ukibaki umerefer best yako unapata $20. So jua, so wewe ni best yangu jo. So sisi kama Iko Nini tumekurefer. Baki umeclick hiyo link ya Lemfi iliko kwa description, ama unaweza baki pia umescan. Cheki jo, na scan hii QR code, alafu baki ume sign up for Lemfi, alafu sisi kama Iko Nini tutapata $20, inamaanisha utakuwa umetusupport. Lakini apart from that, we mwenyewe ukituma your first $100 plus, unajua ama $100 and over, pia we mwenyewe unapata $20 cashback. So nangoja nini? Baki umeingia Lemfi today. Lemfi, international payments for everyone. Iko Nene. But now let's go back to Ubuda. So Ubuda akibonga juu ya kuvuruga, that's what he means. He means like we need to make sure that there's free and fair elections. If they win, they win. But let them win in a situation whereby they've actually won. See nonsense ina happen.
Hiyo ni kweli. Na mimi nilikuwa nafikiria urais. Na mimi nilikuwa nafikiria urais ni mtiania. Nimesahau. Au kama ulikuwa unafikiria udiwani Novemba, sahau. Kwa sababu tunaenda kukinukisha vibaya sana. Sawa sawa. Tukikinukisha vile, tutaumia. Ni kweli. Ni kweli. Lakini mimi na imani tutashinda. Unajua kwa nini? Unajua kwa nini? Tukikinukisha seriously watafanya nini? Watatuua.
Hapa sasa anaanza kubonga juu ya what's going to happen wakikinukisha, najua. And vile nilikwambia usichukue hii kunukisha kama literally, but ni waki cause that sort of rebellion of we are demanding for free and fair elections. So hapa alienda pa predict the treason charge was coming.
Seriously watafanya nini? Watatuua. Wanaweza? Watatuua. Kwa hiyo mimi nimekinukisha, nakamatwa, napelekwa wapi? Naenda kushtakiwa kwa uhaini, kwa kuamsha maasi.
Chikio naenda kuniniwa kwa uhaini.
Treason. So that's what has happened. He's been charged with treason. And it's also very interesting to follow TZ parliament, because one of the things lazima niseme, sikuwa najua that TZ parliament, it's actually a better looking building than ours. I didn't know that. And Kenya kile unikatiaga ni mufil hii umang'aa yetu ile tulikam tukabelieve that we are the ish hapa East Africa, imfanyaga tunapitwa pitwa tu polepole. So of course kuna vile wamekuwa wakitupita polepole, and ukilook at their parliament, you'll see it looks more like it's a more beautiful structure than Kenya is. But sasa kuna umadha alienda pameuliza, alikuwa anauliza maswali juu ya nani kushikwa Ubuda and Tundu Lissu. And what was interesting with it is you'll hear how the other woman from CCM alienda pakimreply, and inakuonyesha the sort of arrogance that happens in TZ, where as long as you're not in the ruling party, najua you're disrespectful, hauna adabu, sijui hauna nini. Sikia hii exchange kwa parliament ya TZ.
Jana amekamatwa Mheshimiwa mwenyekiti wa Chadema, Mheshimiwa Tundu Antipas Mughwai Lissu amekamatwa Ruvuma. Tungependa serikali, kwa kuwa yule ni kiongozi mkuu wa chama kikuu cha upinzani, taarifa za kukamatwa kwake na sababu ziwekwe hadharani, Watanzania wazijue na haki itendeke kama Mtanzania mwingine.
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa.
Taarifa, Mheshimiwa Manye.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
So hii taarifa I think ni kama objection or something like that. So ukisema taarifa, maybe I'm wrong, but nilifeel ni kama inawaka kama the Kenyan objection. So now you get a choice to talk. And so now this woman ule ame interrupt, huyu mwingine sijui kaiko CCM, but ule ame interrupt ni CCM damu, unajua ni ile mwa ni kukisrasa ya Mama Samia.
Naomba nimpe taarifa Mheshimiwa mdogo wangu Kenan, mbunge wa Nkasi. Kwa kweli ningekuwa mimi nafasi yako nisingesimama kumsemea kiongozi asiye na heshima kama yule. Nisingethubutu. Kiongozi huyo nawe mwite wewe ni kiongozi, mimi nimemshangaa. Yaani badala ya kuongea na wananchi mambo ya msingi, ameenda kupeleka matusi na kuwadharau wananchi wa Nyasa kwa kuwasemea matusi ya viongozi wao. Akome, akome, akome kabisa.
Taarifa.
Na
Macheki. So hii kitu lazima understand why most of the parliament would be against free and fair elections, because don't forget ile kitu nimesema hapo mbeleni that CCM wali rig the elections, and they didn't just rig it, they rigged it in a way that had never been done before. Poleni, wanataka kuhepeshana kama mosquito fulani. And so because of that, a lot of these people in this Tanzanian parliament are there unfairly, and they'd want that to continue. Unajua, the perks that come with being a leader in Africa, security, magari ya kifahari, loans za ajabu, corruption opportunities. No one wants to live that. And that's why wanasema kuwa nani hana heshima, because they want ataki. No one wants change in TZ. They want everything to stay the same.
Taarifa.
Mheshimiwa Aida
Namaanisha no one in power, si ati no one. Of course, my citizens wa TZ wanataka change.
Kenan, umepokea taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Esther Manyanya.
Taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimuombe tu mama yangu. Nimelelewa, nimefundishwa. Yule ni mama yangu na amekuwa mkuu wangu wa mkoa wa Rukwa. Ni wajibu wangu kama mbunge na nimesimama kuiambia serikali haki itatendeka, mimi naamini, na historia nchi yetu endelee kujengwa ya amani na utulivu.
So yeah, that's hiyo ndio story ya TZ. And hizi stories za TZ zinakuwaga very interesting, because I want us to realize that Kenya has something, and the fact that we have something, we need to be vigilant 24/7. And the same way nacheki wasee wa TZ wanazusha juu ya elections, I suppose yao sasa imefika level where it's just unfair. Na hii yetu pia inaweza fika hiyo level, inaweza fika hiyo level where these people, musema gava iko na monopoly ya violence, usiwahi sahau hivyo. So since gava iko na hiyo power, wanaweza come up na maujanja zao zile, tukileta Nyokonyoko, tunatandikwa nini. So lazima to make sure that hizi vitu kama IEBC, we are concerned, like who's the chair, who's the what, who's the what. These are things that we have to be very vigilant about. And the fact that we've just disregarded them and been like, you know what, it's okay, and haijalishi ule mtu iko hapo, mse tutamtoa before 2027. Ah, let's just nah, let's concentrate hapa, tusiend up hii design ya TZ na tusiend up design ya Uganda na tusiend up design ya Rwanda. Like, it's very sad that for someone like mimi sitai visit country kama Rwanda mpaka ile time nani atamanyuria nacheki na kisha manyuria na hope that hata nikienda si mtoi wake atakuwa leader. Kuna fala pia itakuwa hapo like, oh, mwafu wewe umejiamini sana, unafikiria Kagame anajali? Kagame ajali juu yako, Kagame ajali juu yako. Till nikuja hapa nikuonyeshe, like mimi waga niko blocked na two presidents in this world. Of course they don't know me personally, and these blocks came way before Iko Nini. Na waga nimeblokiwa na two presidents. The number one president waga ni William Samoei Ruto. Try to imagine, you are blocked by your own president. Do you know how sad that is? Like, you blocked by your own president, someone that you love with all your heart. Unajua tunapenda William Samoei Ruto. So waga nimeblokiwa na William Samoei Ruto. Alafu apart from Ruto, another president waga ameni block ni nani? Ni umse anaitwa Kagame. So yes, kwako ama non issue, ama nobody, ama what, but that also mi waga nasema hivi, better be safe than sorry. That's the one thing that nilifundishwa nikiwa chuo. So if you expect me kwenda country kama hiyo ile someone took their time and decided to block me, a non-Kenyan, some Kenyan very far away, wakaamua kuni block, hapo uko na shida. Ikikam kwanza to the Kagames, for example, I think nimeblokiwa na yeye plus daughter wake, 'cause kuna time nilitweetigi nikasema the sins of the father shall visit the children, na ilikuwa tu ile juu ya kulikuwa na hii familia ya dem fulani, I think wanaitwa Diane something, where they arrested the daughter, the mother, I think took all their property na vitu kama hizo. So has Kagame done some nice stuff? Yes, he's done this nice stuff. And the way I normally reason is, you can be a dictator who you rig all the elections, hakuna shida. You rig the elections, win the elections in quotes, blah, blah, blah. Just don't do the extra stuff of kudedisha wasee, whatever wasee. Hizo ndio mapumbavu waga si understand like why he does them. Na check it. So mi waga nimeblokiwa juu na William Samoei Ruto. Do you know how I feel? Just knowing that my president akipatiana development kwenyu through Twitter, I cannot receive the same development. How am I supposed to feel? Iko nini?